Katika aliyoyaandika, katika miongoni mwa maneno ya kebehi aliyoyaandika Muhammad Surur Zain al-Abidin kwenye Majallatu Da'wa, katika kitabu chake Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah, juzu ya kwanza ukurasa wa 8, anasema hivi: nadhartu fi kutubi al-aqida fara'aytu annaha kutibat fi ghairi 'asrina وكانت حلولا لقضايا ومشكلات العصر الذي كتبت فيه، ولعصرنا مشكلاته التي تحتاج إلى حلول جديدة، ومن ثم فأسلوب العقيدة فيه كثير من الجفاف لأنه نصوص وأحكام، ولهذا أعرض معظم الشباب عنها وزهدوا بها. Kwa shambulizi la kwanza kabisa akawa analielekeza kwenye vitabu vya aqida, kitabu Tauhid ya Ibn Khuzaima, kitabu As-Sunna cha Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, Usul as-Sunna ya Imam Ahmad, Sharh Usul I'tiqad Ahli as-Sunna cha Imam Al-Lalakai, Matn al-Aqida at-Tahawiyya cha Imam Abu Ja'far at-Tahawi, Aqidatu as-Salaf Ashab al-Hadith cha Imam As-Sabuni, Abu Uthman As-Sabuni rahimahumullahu ta'ala. Yani na mfano vitabu hivi, vitabu kama Al-Ibana ya Ibn Battah na vinginevyo katika vitabu vya aqida, Sharh as-Sunna ya Al-Muzani, Sharh as-Sunna ya Barbahari. Asema vitabu hivi nimevitazama, nimeviangalia, vitabu vya aqida nimeviona vimeandikwa katika isiyokuwa zama zetu, kwa maana vitabu hivi haviendani na zama zetu, na vilikuwa vitabu hivi ni ufumbuzi wa kadhia na mishkeli ya wakati ambao viliandikiwa. Hivi sasa katika zama zetu kuna matatizo ambayo yanahitajia ufumbuzi mpya. Hivyo basi uslubu wa aqida una ndani yake ususuavu, una ndani yake ukavu, kwa sababu ni nususi na hukumu. Na kwa sababu hii vijana wengi wamevipuuza vitabu hivyo na wamevipa nyongo. Watu wamevipuuza vitabu hivyo. Maneno yale wakapelekewa wanawachuoni. Jamani, huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin kwenye kitabu chake hiki Manhajul Anbiya fi Da'wati ila Allah, katika juzu ya kwanza ukurasa wa 8 asema hivi. Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala aliulizwa kuhusu maneno haya. Kuna ibara hii Sheikh Al-Albani akashangaa asema, wa hal yaqulu hadha muslimun, hivi kweli Muislamu anaweza kusema maneno haya? Yani akashangaa hivyo, maneno haya anaweza kusema Muislamu? Hakuuliza kwamba ni shekhe au talibu ilmi, auliza tu Muislamu anaweza kusema maneno haya? Nitaacha hapo hapo. Sheikh bin Baz, Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, katika muhadhara wake aliotoa alioita Afatul Lisan, ambao aliufanya Taif, ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 huo mwaka wa 1423, akaulizwa kuhusu maneno haya, akasema hadha ghalat, maneno haya ni makosa. Kutubu al-aqida as-sahihu annaha laysat jafaa, قال الله وقال الرسول، فإذا كان يصف القرآن والسنة بأنها جفاء فهذا ردة عن الإسلام، هذه عبارة سقيمة. Akasema haya maneno ni makosa. Vitabu vya aqida kauli iliyo sahihi ni kwamba havina ususuavu. Amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa anaisifia Qur'ani na Sunna kwamba ni ususuavu, huku ni kutoka katika Uislamu. Ni ibara mbovu kabisa. Bosi wa Barahiani huyo ndio mwenye maneno hayo. Sasa Ibn Baz asema hivyo. Akaulizwa Sheikh Ibn Baz katika muhadhara huo huo, je, yafaa kuuza kitabu hicho? Akasema wa in kana fihi hadha alqawl fala yajuzu bay'uhu wa yajibu tamziquhu, kama kauli hii imo humo basi haifai kukiuza kitabu hicho Na ni wajibu kuchana chanwa. Kikiona kipasue pasue hicho kitabu. Tuko pamoja? Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala akasema maneno haya, maneno yamo ndani katika Al-Ajibatul Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida, ukurasa wa 80 mpaka 87. Anamzungumzia Muhammad Surur Zain al-Abidin, asema ar-rajul Muhammad Surur bikalamihi hadha yudhallilu ash-shabab wa yasrifuhum an kutubi al-aqidati as-sahiha. Huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin kwa maneno yake haya anawapotosha vijana, anawapoteza vijana, kuwapotosha kwa viache vitabu vya aqida iliyo sahihi, wa kutubi salaf, na waache vitabu vya salaf, wayuwajihuhum ila al-afkari al-jadida, na anawaelekeza kwenye fikra mpya, wal kutubi al-jadida, na vitabu vipya, allati tahmilu afkara mushawwaha, ambavyo vimebeba fikra zenye kutiliwa shaka. Akaendelea asema hadha alqa'il min du'ati ad-dalal, huyu msemaji ni katika walinganizi wa upotevu. Muhammad Surur Zain al-Abidin ni katika walinganizi wa upotevu kwa maelezo wanawachuoni, mpaka wengine wakasema kama kasema kweli maneno na yako kweli, kama kasema kweli maneno basi hii ni ridda. Lakini Barahiani watu kama hao ndio anaowatetea. Anaendelea Sheikh anasema sasa, asema hivi: nasallallahu al-afiya fayajibu an nahdhara min kitabihi hadha wa an nuhadhira minhu, basi inapasa kukitahadhari kitabu chake hiki na kukitahadharisha. Wa adhkur lakum, sikilizeni maneno kwa utulivu kabisa. Wa adhkur lakum anna ash-shaykh Muhammad Aman al-Jami waffaqahu Allah qad amla sharitan kamila ala hadhihi al-kalima. Na ninakukumbusheni kwamba Sheikh Muhammad Aman al-Jami, Allah ampe tawfik, aliijaza kaseti kamili, alijaza kanda kaseti kamili dhidi ya maneno haya. Akazungumza akawa anajibu maneno haya tu. Akaendelea akafia kusema raddan balighan fa'alaykum an tabhathu 'an ash-sharit wa an tanshuruhu bayna al-muslimin hatta yahdharu min hadha al-khubth wa min hadha ash-sharr al-wafid ila bilad al-muslimin. Na'am, hadha shariط qayyim jiddan, jaza Allahu khayran شيخنا الشيخ محمد أمان الجامي ونصر به الإسلام، ونصر به الإسلام والمسلمين. Ndiyo kaseti hii imenyooka mno. Hasa ni majibu kwanza, ni majibu yaliyotosheleza. Ni wajibu juu yenu nyinyi wanafunzi kuitafuta kaseti hiyo na kuitawanya baina ya Waislamu ili wachukue tahadhari na uchafu huu, ili watahadhari na shari hii inayokuja kwenye miji ya Waislamu. Ndiyo kaseti hii maneno yake yamenyooka mno. Allah amlipe kheri Sheikh Muhammad Aman al-Jami na aunusuru Uislamu na Waislamu kupitia yeye. Nadhani tuko pamoja eh? Hivi ndivyo walivyotueleza wanawachuoni kuhusu shekhe wake Salim Barahiani na bosi wake aliyemwajiri yeye na marafiki zake, kwamba wao kuna mna. Sasa huyu mtu ana maneno ya matusi sana, ana maneno ya matusi sana. Nitawasomea baadhi yake, nitawasomea baada ya kusoma kauli hii. Yeye alipokuwa akivitahadharisha vitabu vya aqida, leo unaweza kutahadharishwa, bwana usisome vitabu hivi bwana, bwana hawa hivi, hawa mawahabi, hawa hivi, watu wanakutahadharisha. Sasa badili, soma kitabu fulani bwana. Watu wa upotevu huwa wana njia kama hizo. Usisome vitabu hivi, soma kitabu cha Said Hawa, hii kitabu kizuri kabisa. Soma kitabu cha kile Ayamu min Hayati cha Zainab al-Ghazali, sasa hivi mfano tarjama na wanaharakati kwa Kiswahili. Kitabu hiki nilikuwa nacho siku nyingi sana. Wakati huo unaweza kusoma kile kitabu mpaka walia. Unaona kama Nyie mjasoma vitu kama hivyo, Allah wawafikishe wahifadhi. Zainab al-Ghazali kitabu chake Ayamu min Hayati. Huyu ni katika wanawake wanaharakati wa Ikhwan al-Muslimin katika mrengo wa Banna, sana sana mrengo wa Sayyid Qutb. Walifungwa na Sayyid Qutb pamoja gerezani. Sasa Muhammad Surur Zain al-Abidin, bosi wake Salim Barahiani, anasema hivi: la a'rifu katiban fi al-asr al-hadith عرض مشكلات العصر كسيد رحمه الله، فقد كان أمينا في عرضها ووضع الحلول المناسبة لعلاجها. Simjui, angalia, asema simjui yoyote katika zama za sasa aliyeyaeleza matatizo ya zama hizi, kwamba Muislamu wa zama hizi matatizo yao ni haya. Simjui yoyote aliyeeleza matatizo ya zama hizi kama Sayyid Qutb, Allah amrehemu. Hakika alikuwa ni mwaminifu katika kuelezea na kuwekea ufumbuzi wenye kunasibiana na tiba yake, yani katika kueleza matatizo kwamba nyinyi vijana mkitaka ufumbuzi wa matatizo au kutaka kujua matatizo yaliyopo katika wakati wa sasa, nendeni mkamsome Sayyid Qutb. Achana vitabu vya akida hivi fulani kadha kadha, achana vitabu hivyo hivi vinawapotezea muda nyinyi, someni vitabu vya Sayyid Qutb. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Hizi ndio nasaha alizozitoa Muhammad Surur Zain al-Abidin katika kitabu chake Manhaj, katika Majallatul Bayan. Yani alikuja nayo hapo, ilikuwa lengo pia kutoka kusomea baadhi ya maneno. Ameandika al-mujaddidun al-mu'asirun, wale mujaddiduna wa zama hizi, akamtaja Sayyid Qutb, wanawachuoni mujaddidun. Sasa yote haya, huyo Sayyid Qutb wanawachuoni wamekusanya mambo yake, wakagundua kwamba kwenye vitabu vyake anamtuhumu Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam kwa ukabila, kwamba Nabiullahi Musa alipompiga yule Mkipti alikuwa ni kwa sababu ya ukabila. Anawatukana baadhi ya masahaba kwenye vitabu vyake kama vile Uthman bin Affan, na anaukosoa utawala wa Uthman, na anaona wale waliomuua Uthman kina Abdullah ibn Saba al-Yahudi kilichowasukuma ni ile ruhu al-Islam. Kwa hiyo awapongeza wale makhawarij na wale watu waovu waliomuua Uthman, Sayyid Qutb kwenye vitabu vyake. Mtu huyu anaitia kwenye ukafiri, anaikufurisha jamii yote ya Waislamu na kuzingatia kwa misikiti yao ni kama mahekalu. Mtu huyu anawahamasisha vijana kulipua majengo, madaraja kwa jina la jihadi kwenye vitabu vyake. Mtu huyu anapinga hadithi za Mtume صلى الله عليه wasallam kuziita ahad. Hadithi zinazungumzia Masihi Dajjal, anasema hakuna hicho kitu kama hicho. Ahad. Sio hadithi ya Jassas, ahad. Hadithi gani? Yeye anazikataa hadithi hizo. Sasa sijajua iko wapi ghera juu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yako wapi mahaba kwa watu wa kheri ikiwa hali imefikia hivi. Muhammad Surur Zain al-Abidin alipokuwa yuko London katika Majallatu Sunna, kwa sababu alipoanzisha ile Albayani akaanzisha Sunna tena. Wanawachuoni walizungumzia, wasema hii Sunna wameandika jina hili zuran wa kadhiba. Anasema hivi katika majalla nambari 26, majalla yake, magazini yake nambari 26, laqad kana ar-riqu fi al-qadim basitan لأن للرقيق سيدا مباشرا أما اليوم فالرق معقد ولا ينقضي عجبي من الذين يتحدثون عن التوحيد وهم عبيد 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 العبيد وسيدهم الأخير نصراني. Ukisoma maneno hayo huwezi kuelewa juu juu mpaka wewe umesoma aqida na umesoma manhaji ya salaf vizuri. Anasema hivi, zamani utumwa ulikuwa mwepesi sana. Enzi za utumwa, utumwa ulikuwa ni mwepesi kwa sababu mtumwa alikuwa na bwana mmoja tu. Mtumwa huyu bwana wake ni huyu, basi huyu ni mtumwa wa fulani, ghulamu Zaid, خلاص. Anasema sasa, ama hivi leo utumwa umekuwa umefungika, umekuwa ni muakkad, umefungwa, na kustaajabu kwangu hakuishi Kwa wale ambao wanazungumzia tauhid, kwa wale ambao wanazungumzia tauhid, mimi nawashangaa sana hao wanazungumzia tauhid. Naambieni kule al-Mamlakatu al-Arabia wanaozungumzia tauhid ni kina nani? Kusherehesha vitabu vya tauhid kwa sauti zao na kwa maandishi yao ni kina nani? Makuli, ha? Labda wanaobeba mahamali huko, wanaobeba mizigo, ha? Wachuuzi labda wauza dagaa au za kadha, wafanyakazi wa maofisini, mafundi seremala. Ni kina nani wanaozungumzia tauhid? Alulama. Alulama ndio waliokaa wakasherehesha, wakina Ibn Uthaymeen, kina Ibn Baz, wakina Al-Fauzani, ndio ambao wanazungumzia tauhid. Sasa nasema mimi ajabu yangu mimi haiishi kwa wale ambao wanazungumzia tauhid, na washangaa sana. Wao ni watumwa wa watumwa wa watumwa wa watumwa wa watumwa, na bwana wao wa mwisho kabisa ni Mkristo fil Bait al-Abyad, huko katika White House. Hii fil Bait al-Abyad nimeongeza mimi. Bwana wao mkubwa kabisa, kwa maana kwamba hawa ni vibaraka tu, watumwa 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 watumwa. Lakini bwana mkubwa sana yawaendesha fikra zao na mielekeo yao ni Bush. Wakati huu baba Bush ndiye anawapeleka, semeni hivi, wanasema mashekhe. Bin Baz anasema hivi hivi na hivi na hivi. Vibaraka kwa ufupi, mashekhe ni vibaraka. Nyinyi mkitaka kusoma tauhid usiangalie vitabu vya Ibn Uthaymeen, someni vitabu vya Sayyid Qutb. Haya, katika gazeti lake la As-Sunna nambari 23 ya Dhulhijja mwaka 1422. Uzuri ni kwamba wale Majallatu Sunna na Majallatu Al-Bayan wana website zao tayari, ukizitafuta utazipata, na majalla zimepangwa kwa namba, ukisoma wazipata. Yaani ukitaka waingia wasoma, nataka kusoma gazeti namba fulani, ukurasa wa fulani. Hivi ninavyosema unaweza kurejea ukahakiki. Si vitu vya kubuni kwamba nazungumza vitu havipo na nini. Nikikutajia namba dhibiti, nambari 23 gazeti la Dhulhijja mwaka 1412 kwenye ukurasa wa 29 na 30 hadi 30, anawazungumzia wanawachuoni, kazungumza kwa urefu, akasema wasinfun akhar yakhudhuna wala yakhjalun ويربطون مواقفهم بمواقف ساداتهم فإذا استعان السادة بالأمريكان انبرى العبيد إلى حشد الأدلة التي تجيز هذا العمل ويقيمون النكير على من يخالفهم. Sikizeni kwa makini. Anasema mwaka 92 wakati mambo ndio yameshtadi hapo, kina Safari wanashambulia na wadu Kissinger huku ndani, yeye anashambulia kutokea Uingereza. Anasema kuna aina hii ya watu wanaochukua na kufungamanisha misimamo yao na misimamo ya mabwana zao na misimamo ya bwana wao. Bwana mkubwa akiomba msaada kwa Wamarekani, nani anaomba msaada kwa Marekani? King Fahd wakati huo, bwana mkubwa akiomba msaada kwa Wamarekani, wanajitokeza watumwa, imbara alabidu, wanajitokeza watumwa fi hashdi aladilla, kwenye kukusanya dalili allati tujizu dhalika, ambazo zinajuzisha jambo hilo. Waliotoa dalili za kwamba yafaa kina nani? Kina Ibn Baz. Watumwa ndio wale watumwa waliosema kwamba abidu abidi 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 alabidi wa sayyiduhum al-akhir an-nasrani, rajulun nasrani. Sasa hapa anajitokeza wazi kwamba hao abidu ninawaambia ndio hawa kina Ibn Baz, hawa watumwa wanakusanya dalili zinazojisha jambo hili na wanawapinga wanaowakhalifu. Nasema maneno haya alafu yafananisha ile maneno ya Salim Barahiani kwenye kitabu chake ni upi Salafia Jadida. Mashehe kuna mashehe wengine wakawa wanapinga Raile kama Sheikh Albani na Sheikh Safar al-Hawali na Sheikh Salman al-Auda na kuna Sheikh Aidh al-Qarni. Ndio mashehe anaokusudia yeye, mashehe hao. Barahiani huyu kaingia mahali pabaya kabisa, kaingia mahali pabaya kabisa.
Sijui atanusika vipi, Allah atamnasua, lakini Allah hashindi, Allah ni mkubwa sana na ni muweza. Wama dhalika ala Allah biaziz. Lakini ameingia kwenye kinyesi asakazama, ametitia mule ndani kumtoa mkazi, anuka kila mahali. Wajiingiza mahali pabaya kabisa namna hiyo. Eti andika kitabu hiki ni kijarida cha udaku. Sasa si mambo kwamba Barahiani amekurupuka tu hivi, ana watu anaoendana nao kifikra. Na waambie ni hilo, Barahiani ana watu anaoendana nao kifikra ambao tayari washammezesha fikra na yeye yuko nao. Ndio hao mabosi wake wal Muntada al-Islami kina Muhammad Surur Zain al-Abidin. Apinge, wallahi apinge kwamba Muhammad Surur Zain al-Abidin si alianzisha al-Muntada al-Islami, kwamba sisi Ansari Muslim Youth Center, mimi Salim Barahiani sina mafungamano na al-Muntada al-Islami. Aseme kama aweza. Kama unayo mafungamano na watu hawa, yawaje wewe uwe uko tofauti na wale? Tutarajie kwamba utakuwa tofauti? Yani wewe wenzako ni hawa, na Waarabu wenyewe msemo wao, man jalasa jalas watuyuru ala ashkaliha taqa. Waswahili wasema ndege wa rangi moja huruka pamoja. Sasa hatukutarajia kwamba maneno yako yatakuwa tofauti na maneno ya Muhammad Surur Zain al-Abidin. Sisi hilo hatulitarajii mpaka utoke huko uliko, ufuate njia sahihi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, ufuate njia ya as-salaf salih. Kinyume cha hivyo utafedheheka. Walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu, walakinahu akhlada ila al-ard, lakini yeye ameng'ang'ania dunia, wattaba'a hawahu, na akafuata matamanio ya nafsi yake. Sikiliza maneno mengine, anaendelea, si kwamba akaishi hapo, ili mpate picha, maana najua kuna maneno mengine ndio mnayotaka nyinyi, nitakuja huko pia, lakini sikilizeni haya, tutakuja insha Allah. Anasema hadha sinfu min an-nas yakdhibun ويتجسسون يكتبون التقارير ويفعلون كل شيء يطلبه السادة منهم، وهؤلاء قلة والحمد لله، ودخلاء على الدعوة والعمل الإسلامي، وأوراقهم مكشوفة، وإن أطالوا لحاهم وقصروا ثيابهم وزعموا أنهم حماة للسنة، ولا يضر الدعوة الإسلامية وجود هذا الصنف من الناس، فالنفاق قديم. أخزاه الله. كلام فيه خبث يخرج من رجل خبيث. Aina hii ya watu hawa mashekhe ambao wanasomesha tauhidi, hao mashekhe ambao bwana mkubwa akitaka msaada kutoka kwa Marekani, mashekhe hao ndio wanaokusanya dalili ili kumsaidia na kumuunga mkono. Mashekhe hawa, aina hii ya watu hawa, kwanza wanasema uongo, wanafanya ujasusi, yani wanaita mashekhe hawa ni majasusi, wanaandika ripoti na wanafanya kila kitu wanachotakikana na mabwana kutoka kwao. Na hawa ni watu wachache, walhamdulillah, ni watu waliopandikizwa kwenye dawa, ni watu waliopandikizwa kwenye dawa. Wanasema hivi Muhammad Surur akiwatuhumu hii sinfi ya mashaikh waliopandikizwa kwenye dawa na kazi ya Uislamu. Nyaraka zao zimefutuliwa, hata kama watarefusha ndevu zao na wakazipunguza kanzu zao na wakadai kwamba wao ni watetezi wa sunna, haitadhurika dawa ya Kiislamu kuwepo kwa aina hii ya watu, kwa sababu unafiki ni wakale. Au unafiki tu. Sasa unafiki hujaanza leo. Bosi wake Salim Abdurrahim Barahiani, ya ikhwanana, anasema, anaendelea kumsoma, ya ikhwanana la taghurrukum hadhihi almadahir fahadhihi almashikhatu sana'aha adh-dhalimun wa muhimmatu fadilati ash-shaykh la takhtalifu an muhimmati kibari rijali al-amni. Enyi ndugu zangu, msihadaike na hizi mandhar.
Mtu akawa na kanzu sio kilemba na nini kanzu, usihadaike naye. Hawa ni mashekhe waliotengenezwa na madhalim. Kazi za fadhilati shekhi hazitofautiana na kazi ya watu wa usalama wa taifa. Kwa hiyo anataka kuporomosha ile nafasi ya maulama katika mujtama, na walikuwa wamefanikiwa kufanya brainwash hiyo kwa vijana. Watu kwamba nini bwana, mashehe wa serikali hao bwana, nini bwana, tutambia nini bwana, Sheikh bwana, safarul hawali bwana, simama kweli kweli, ogopi kitu, sema serikali tu. Wankashafa alghita, pazia limeshafunuka hilo jamaa. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba tofauti sio tatizo la kifatwa kama alivyodai ndugu huyu Mdiru Salim Abdurrahim Barahian, kama alivyodai kwamba hawa mashekhe walikuwa kila anayepingana rai yao basi wanamtoa katika manhaj, kadhalika wanashinikiza serikali iwatie nguvuni kadha wa kadha. Tatizo halikuwa ni fatwa, tofauti za kifatwa, kwa sababu hata Sheikh Al-Albani alitofautiana naye katika hili, baadhi ya masheikh wana tofauti, lakini kadhia ikaishia hapo hapo, ile kaona hivi na wengine kaona hivi, ni kawaida. Lakini sasa hawa wakawa wanafanya mashambulizi ya aina hii, wanafanya mashambulizi dhidi ya Hayat Kibari Ulama. Wametoa mwongozo kwa serikali kwamba yafaa kutaka msaada kutoka kwa hao, na kweli jambo likafanyika hivyo. Sasa maneno haya yalipokuwa mengi ndani ya nchi ya Saudia, na waandishi hao au wasemaji hao wakawa wamekithirisha maneno, hao mashekhe anaoita Salim Barahian ni mashekhe, na wakati walikuwa ni vijana, mmoja ana miaka 35 na mwenzake ana miaka 34, vijana wadogo tu, na hawala hawakutumwa na serikali kwamba na nyinyi tutaka maoni yenu, waliitia kimbele mbele tu wao wenyewe kupinga. Haya sawa, mshapinga, mbona mwawatukana mashekhe? Kumbe ni mpango tayari ulikuwa ushapangwa na mkubwa wao Muhammad Surur Zain al-Abidin. Sasa wakati ule maneno yalipokuwa mekithiri, masheikhi wa Madina ambao wako Madina pale bilkhusus wakasimama wakawa wanafanya mihadhara kuwatahadharisha wa vijana, akiwemo Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Maneno yakawa mengi, maneno mengi yakakithiri. Sasa Sheikh bin Baz akatoa kauli, nilisema jana, akatoa kauli kwamba watu wanasihiane, watu wasiambiane maneno makali sana, watu wazungumze maneno ya kiudugu. Yeye ni mtu mzima, Sheikh alim, akatoa nasaha zake hizo. Alipozitoa zile nasaha kama nilivyoeleza jana, wakazichukua zile, taru alaiha zurafatin wa ihdana, wakapangana bwana, wakaanza kutoa maneno makali wakinasibisha kwamba maneno ya Sheikh bin Baz ni radi kwa Sheikh Muhammad Aman al-Jami, maneno ya Sheikh bin Baz ni radi kwa Sheikh nani, Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Kwa hiyo hawa madakhila na jamia, Sheikh bin Baz amewatandika kweli kweli, wakaeneza fikra hizo katika miji. Baadhi ya ndugu walipokutana na Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, walimuuliza kuhusu yale maneno yake katika tarehe 28 mwezi wa Rajab mwaka 1412, ilikuwa sawa sawa na tarehe 1 Februari mwaka 1992 miladia. Aliulizwa Sheikh, wewe maneno yako, eti yale maneno yako uliyosema siku zile ulimkusudia nani? Ulimkusudia Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali? Kuna nukta nilitaja katika mfumo mbovu wa Barahiani katika kujenga hoja, niliitaja mahali pake ni hapa, jawabu yake. Sheikh bin Baz siku ile akasema hivi: falbayanu alladhi sadara minna almaqsud minhu jami' ad-du'at wal-ulama'i ila an-naqd al-banna'i, وليس المقصود إخواننا أهل المدينة من طلبة العلم والمدرسين والدعاة، وليس المقصود غيرهم في مكة أو الرياض أو في جدة، وإنما المقصود العموم. Bayani ambayo ilitoka kwangu Makusudio yake ni kuwalingania watu wote na walinganizi wote na maulama kwenye kukosoana, kwenye kujenga. Na si makusudio yetu ndugu zetu wa Madina, si makusudio yetu ndugu zetu wa Madina miongoni mwa wanafunzi na waalimu na walinganizi peke yao, wala sio makusudio yetu wengineo walioko Maka au Riyadh au Jidda. Makusudio ni ujumla. Kisha akasemaje? Wa ikhwanuna almashaikh walmarufuna fi almadina laysa indana fihim shakkun hum ahlu alaqidati at-tayyiba wa min ahli sunnati wal jamaa mithlu الشيخ محمد أمان بن علي الجامي، مثل الشيخ محمد أمان بن علي الجامي، ومثل الشيخ ربيع بن هادي، ومثل الشيخ صالح بن سعد السحيمي، ومثل الشيخ فالح بن نافع، كلهم معروفون لدينا بالاستقامة والعلم والعقيدة الطيبة. نسأل الله لهم المزيد من كل خير والتوفيق لما يرضيه. Anasema Sheikh, na ndugu zetu mashekhe maarufu walioko Madina, sisi hatuna shaka nao yoyote. Wao ni watu wenye itikadi nzuri na ni katika ahlu sunnati wal jamaa, mfano wa Sheikh Muhammad Aman al-Jami, na mfano wa Sheikh Rabi' ibn Hadi, na mfano wa Sheikh Salih ibn Saad al-Suhaimi, na mfano wa Sheikh Falih ibn Nafi' al-Harbi. Wote hao wanajulikana kwetu kwa msimamo na elimu na itikadi nzuri. Tunawaombea kwa Allah wazidishie kila la kheri na taufiki kwa kila linalomridhisha. Hakuishia hapo, akasema walakin du'atul batil. Mimi namuomba Salim Barahiani akikaa, maana kusikiliza vizuri, sikiliza vizuri maneno haya, kwa sababu wewe ndiyo ulioyaleta. Ukasema Ibn Baz kamkusudia yule. Sasa sikiliza vizuri, maana tulikujibu mwaka 2007. Kuna watoto walikuwa bado hawajazaliwa, wengine washazaliwa hawajitambui. Leo wamekuwa ni watu wazima, pengine wana miaka 20, 25, 20 na ngapi. Umekuja kuyafukua maneno haya upya. Tulikwambia tangu mwaka ule kwamba maneno hayo ni ya urongo, walioyaanzisha ni wenzako warongo mfano wako, mahizbi kama wewe, ndio wenye maneno hayo. Haya maneno yaache, koma ukusikia. Leo baada ya miaka 14 wewe Salim Abdurrahim Barahiani wayaleta tena ili uwatukane wanawachuoni. Ukijibiwa wasema wao wana ghuluu, wao ni shekhe kanena wao. Wewe ni shekhe kanini? Shekhe riba. Wewe ni shekhe riba. Sasa anawatukana wanawachuoni, ukimjibu kwamba asiwe hivyo, sasa ikhtilafu, watu wakosoana. Watu hapa hujakosoa, hapo wewe umetukana. Kukosoa ni masala ya kiilmu, waleta hujja kwamba kuna hili, dalili hizi, qala Allahu wa qala Rasul, kuna akwali hizo wanachuoni watangulia, kuna hili. Sasa watu wakikujibu wewe na kukwambia maneno kama haya, sasa yule shekhe kajenga zahanati, ana juhudi. Kwani mabaniani hawana zahanati? Kama maendeleo kabisa katika dini, watu wangapi wana zahanati? Msimpe kibri mtu huyu akazungumza maneno ya batil, na alafu akijibiwa mampa udhuru, wajua ana juhudi kubwa. Juhudi gani? Sasa maneno haya kayarudia tena na kayataja kwenye kitabu chake. Ibn Baz mwenyewe aliyezungumza anasema, lakin du'atul batil ahlu sayd fi al-ma'i al-akir hum alladhina yushawishuna ala an-nas, lakini walinganizi wa batil akiwemo Salim Barahiani, watu wanaovua kwenye maji taka. Wenzao waenda baharini kuvua, aenda kuvua uono katika maji taka. Kwa hiyo hawa wanaovua katika maji taka hawa, wao ndio wanawachanganya watu na ndio wanaozungumza mambo haya. Wayatakallamuna fi hadhihi al-ashya wayaquluna al-muradu kadha wa hadha laysa bijayyid, alwajibu hamlu al-kalami ala ahsani al-mahamid. Ibn Baz anawasuta bwana, Ibn Baz anawasuta, lakini bwana hawakomi bwana. Hivi ninavyozungumza hivi atakuja atazungumza tena, si kwamba atakaa kimya.
Atazungumza, lakini si kwa hoja. Sisi lengo letu hapa sio Barahiani bana. Sisi lengo letu ni kuweka watu sawa kwamba hiki kitabu chako hiki ulichokiandika ni kijarida cha udaku. Kama ni bahthi ya kiilmu ikiletwa kwa watu ipitishwe, hii 100 wewe upate 5. Huna chochote ulichokiandika, ni uzushi mtupu. Sasa kitabu hiki wewe wauzie hao jamaa zako upate hela, kwa sababu sisi tunajua kwamba kimechapishwa kwa msaada, kiwe wauza mpesa zako hizo, ushapata mradi hapo. Sasa maneno yote mimi niliyazungumza miaka hiyo 2007, nimezungumza maneno haya na nikaandika na makala na Barahiani ikamfikia, lakini leo ameurudia uongo ule ule. Wa min alajaib wal ajaib jamma qurbu alhabibi wama ilayhi wusulu kal'isi fi albayda'i yaqtuluhu adh-dhama wal ma'u fawqa dhuhurihim mahmulu. Ni katika maajabu, na maajabu ni mengi. Waarabu wasema hivyo, mpenzi uliye naye yuko karibu lakini huwezi kumfikia, kama vile ngamia aliyeko katika jangwa huko anauliwa na kiu na juu ya mgongo wake kabeba maji, wafa afa kiu lakini mgongoni kabeba maji. Kamathali alhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda aliyebeba mzigo wa vitabu. Sasa maneno ushapewa, ndio haya hapa uko nayo, alafu bado hayakusaidii. Si ungethibitisha mathalan, ungesema siku ile nilizungumza hivi, yeye akaleta fatwa hii kwamba Ibn Baz kasema hivi, lakini si kweli kwa sababu fatwa hii akaikosoa na ala hajaigusa kabisa. Mwenzake mbiru wewe, mbiru katoa majadida ya mbiru, acheni ujinga. Na yule Barahiani alikaa na watu wake katika mazingira hayo ya kiujinga, hasomeshi. Najua kuna watu wamekaa na Salim Barahiani karibu miaka 30. Waulize, je, Barahiani aliwahi kusomesha hata juzu ya amma? Hataki watu wasomaji. Yeye atakawajasiria mali ambao wataendana na matakwa yake. Kwa hiyo watu waliomzunguka si watu wa kielimu, hajalia watu, hakufundisha watu, yuko tu yeye ni miradi kwenda mbele. Sasa nataka aina ya watu kama ile ambao wakisema wao washangilie tu, lakini wankashafa alghita'u. Sasa wewe ukitaka milioni 500 au milioni 200 kwa sababu umesemwa, na sisi tukuandikie barua.